Mwanangu, hebu subiri kwanza.
Oh, kuna nini tena mama?
Mwanangu, mbona shati ulilovaa ni chafu sana na halijapigwa pasi kabisa?
Oh, mama, mbona ni kawaida tu, kila kitu kiko sawa.
Hapana, kila kitu kiko sawa kivipi? Mbona unaenda kazini mchafu na una mke? Kwani kazi ya mkeo ni nini?
Oh, mama, nachelewa kazini. Tutaongea nikirudi.
Vipi, mbona tunashtuana? Kuna nini? Unataka kuja kusafisha? Karibu bibi afya. Hivi wewe umejisikia kweli unavyojiongelesha hapo? Yaani, nailaani ile siku mwanangu alipokuoa wewe. Yaani wewe ni wa kumwacha mumeo anaenda kazini. Mwanaume mchafu, shati chafu, ananuka jasho. Hivi wewe ulifundwa kule ulipokuwa unatoka kwenu wewe? Ndio kilichokuleta au kuna kingine labda? Mtizame vile sura yake. Lichafu. Hujiremba tu usoni. Wewe ulivyoona mchafu, ungemvua afu ukazifua hizo nguo ingependeza zaidi. Ulishindwa nini sasa kuja kunifuata mimi na kuanza kunibwekea? Shenzi type wewe. Unafikiri mimi nakuchekea au nakuongelesha kistaarabu? Unafikiri kwamba nakuogopa? Nitakufundisha adabu. Kama wazazi wako hawajakufundisha adabu, nitakufundisha adabu mimi nakwambia. Mshenzi mmoja wewe, una adabu. We mama wewe. Naomba iwe mwanzo na mwisho kunipiga makofi. Mume wangu mwenyewe hajawahi kunipiga makofi. Unanipiga makofi nimekukosea nini? Nimekukosea nini? Si nimekwambia ukweli. Wewe kinakuwasha nini? Eh? Umemwona mume wangu mchafu, wewe inakuhusu nini? Kama sio kimbelembele chako, nimekupa majibu ambayo unastahili. Tafadhali naomba usiwe kunipiga makofi tena. Nitakupiga ninavyotaka mimi, nitakuchakaza vibaya mno. Hadi ujifunze kuwa na heshima, adabu na ujifunze jinsi ya kumtunza mume. Uwezi ukakaa tu unaniharibia mwanangu hapa na kuangalia. Ndio nishakwambia. Kwani usimtunze wewe, si mwanao? Mimi najitahidi kuwa mstaarabu kwenye nyumba yangu, lakini unaona mimi mjinga. Wewe unafikiri mimi nitafanyeje?